All our viewers, wherever you are watching us, we welcome you once again to watch our program on Pendo TV. We come to you from Deliverance Church, Bukembe, along Malaba, Nairobi Highway. I want to say it is another precious time that we want to hear from the servant of God. Today is a special day because he's speaking on sacrifice and how to sacrifice, when we should sacrifice, and what sacrifice does. I know we are going to be blessed. Our lives will never remain the same again. Thank you for watching our program, and I want to assure you that your life will never remain the same again. Let us pray for the servant of God. Father, I thank you for your word. Thank you for your servant, even as he comes to minister. I pray for supernatural, that you are going to anoint him and give him a word that will change and transform your people. I thank you and I bless you. In Jesus' name I pray. Thank you so much. Welcome as we go through the Word of God, through the servant of God on sacrifice. And your life will never be the same again. My name is Judy Caleb from Deliverance Church, Bukembe. God bless you as you join us. Amen.
Our viewers all over the world.
Bwana tukaribishe watazamaji wetu katika dunia yote.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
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 Praise the Lord. Morning, we are gathered here to worship the Lord.
Asubuhi ya leo tumekusanyika mahala hapa kumwabudu Mungu
As the writer in Psalm says,
kama inavyosema katika kitabu cha Zaburi 88 kuanzia 10.
in the book of Psalms 84 verse 10, the writer says, I better be a doorkeeper
Mwandishi anasema, afadhali niwe mlinzi katika nyumba ya Bwana
in the house of the Lord than to be anything there.
kuliko kuwa kitu kingine pale.
Better 1,000 years, better one day in the house of the Lord than 1,000 years outside there.
Afadhali siku moja katika nyumba ya Bwana kuliko miaka 1000 huko nje.
I would rather be at the door of the house of my God
Afadhali niwe mlinzi katika nyumba ya Mungu.
than to live in tents of the wicked. This means it is good to be in the house of God.
Inamaanisha kwamba ni vizuri kuwa katika nyumba ya Bwana.
It is better to spend time in the house of God.
Ni vema kuchukua wakati katika nyumba ya Bwana.
Someone say amen.
Tunasema amen.
I want to say to you, this is the best place you can be.
Nataka kusema kwa hapa ndio mahali pazuri ya Amen.
Hallelujah. So many people are in other tents.
Watu wengine wako katika mahema mengine wanafurahia, lakini ni kwa ufupi.
They are enjoying, but it is short-lived. But what we are enjoying here is up to eternity.
Lakini kila ambacho tunafurahia ni kwa umilele.
So those who are joining us for the first time, and all our viewers, I want to tell you, this is Deliverance Church, a church of choice, a place where God is raising people who are nothing to be something, a place where everybody is invited to celebrate the goodness of the Lord.
Lakini wale ambao wanatungana pamoja na watazamaji wote, nataka nikwambie, hii ni kanisa la ukombozi, kanisa la chaguo, mahali ambapo Mungu anainua kutoka kwa kitu fulani, mahali ambapo kila mmoja amekaribishwa kusherehekea kwa mazuri ya Mungu.
Come on, give him a hand clap of praise.
Pigie mikono mizuri.
Hallelujah.
Amen.
For the past few weeks,
Kwa mawiki ambayo yamepita, tumekuwa tunashiriki
I have been sharing on the impact of the spirit of sacrifice.
kwa ukuzo wa roho ya kutoa, kwa roho ya kutoa dhabihu.
There must be a spirit
Lazima tukue na roho
of sacrifice in you.
ya kutoa dhabihu ndani mwako.
Hallelujah.
Amen.
We have shared so much on levels of sacrifice and how people misuse
Tumeshiriki sana katika viwango vya dhabihu na vipi watu wanatumia vibaya
the act of Sacrifice.
Madhabahu ya dhabihu.
The act of sacrifice should not be misused to fulfill personal ideas and issues.
Tendo la dhabihu haiwezi kutumika vibaya mambo ya kibinafsi.
It is an act that God has given us as a church
Ni tendo Mungu amepea kama kanisa
to help us in worship.
kutusaidia kwa kuabudu.
Amen.
Amen.
To help us in prayers.
Kwa kutusaidia katika maombi.
To help us in serving God.
Kwa kutusaidia katika kutumikia Mungu.
Because even Jesus said,
Mungu anasema, Biblia inasema,
Yesu akasema, if anyone wants to follow me,
Yesu anasema, kama kuna yeyote anataka kunifuata,
they must deny
lazima ajikane yeye mwenyewe.
themselves. Amen.
Amen.
In the book of Matthew 16,
Mathayo 16
verse 24,
mstari wa 24.
Jesus was speaking to the disciples.
Yesu anaongelesha wanafunzi wake.
He was telling them
Alikuwa anawaambia
concerning sacrifice.
kuhusu dhabihu,
And he comes out powerful.
na ilikuja kwa nguvu zaidi.
He tells his disciples, because he looked at the disciples.
Aliambia wanafunzi wake, kwa sababu aliangalia wanafunzi wake.
Some were following him because of miracles.
Wengine walikuwa wanamfuata kwa sababu ya miujiza.
Some people can come to church because they just want miracles.
Wengine wanaweza kuja kanisani kwa sababu walikuwa na muujiza mmoja hapa.
Some people can follow my program on TV because they want miracles.
Wengine wanaweza fuata mpangilio wa TV kwa sababu wanataka miujiza.
I see people travel to nations because of miracles.
Watu wengi wametembea mataifa kwa sababu ya miujiza.
Jesus was also a victim.
Yesu pia alikuwa mwathiriwa.
Thousands of people followed Jesus.
Maelfu ya watu walimfuata Yesu kwa sababu ya miujiza.
One, because of miracles. They saw him when he touched people, and people were healed.
Walimuona akikuza watu, watu wakapona.
So Jesus discovered that miracles are short-lived.
Yesu akagundua ya kwamba miujiza ni ya ufupi, muda mfupi.
He discovered when he leaves the church,
Aligundua akiacha kanisa,
because they are just used to miracles, he will not have disciples.
kwa sababu alikuwa amezoea miujiza, hawatakuwa na wafuasi.
So he spoke on sacrifice
Aliongelea kuhusu dhabihu katika maisha yetu,
in our lives. And he looked at other disciples or many people who followed him because of bread.
na akaangalia wanafunzi wengine, kwa watu wengi waliomfuata kwa sababu ya mkate.
Jesus used to give people lunch.
Yesu alikuwa amezoea kupea watu lunch.
When people could come around,
Watu wangekuja karibu na yeye, angesema hao watu wana njaa.
he said, these people are hungry. Is there anybody with anything?
Kuna mtu yeyote ako na njaa kitu yoyote,
Another one could say, I just have 2 fish and he will multiply them.
angezidisha.
And that is why if we open a church today, and today in this church, you say after service, you'll get fish
Na ndio sababu unapofungua kanisa leo, na leo katika kanisa hili, baada ya ibada utapata samaki
and ugali and 200 shilling transport.
na ugali na shilingi 200 ya kukurudisha nyumbani.
You will not have a place to put people.
Au utakuwa na mahali pa kuweka watu
I have lost some members of the church, some churches, because they have been promised after playing the keyboard, you'll have 2 fish, 1 bread,
kama kanisa mengine, kwa sababu wameahidiwa baada ya kucheza kinanda utapewa samaki mbili na mkate
and transport.
na transport.
So I have lost.
Sasa wamepotea.
I'm just like Jesus when he said, how today you will eat me and drink me. They said, that is a hard teaching.
Sasa amekuwa kama Yesu anasema leo utanikula mimi na kunikunywa mimi.
Sema, hiyo ni mafundisho magumu. Praise the Lord.
Amen.
Sacrifice is not an easy teaching.
Dhabihu sio mafundisho rahisi.
Hallelujah.
Amen.
So Jesus decided to separate those who follow him because of bread,
Yesu akaamua kutenganisha wale ambao wanafuata kwa sababu ya mkate,
those who follow him because of miracles, and those who follow him because he is Jesus.
wale ambao wanafuata kwa sababu ya miujiza, na wale ambao wanafuata kwa sababu ni Yesu.
Then he said, if anyone wants to follow me and wants to be my disciple, he must take up his cross and follow me.
Na akasema kama kuna yeyote anayetaka kunifuata mimi, ambaye anataka kuwa mwanafunzi wangu, lazima abebe msalaba wake na anifuate.
He did not just say, follow me.
He said the cross.
Alisema msalaba.
In the days of Jesus, the cross was a symbol of a curse.
Wakati wa Yesu, msalaba ilikuwa inaashiria laana.
Amen.
Amen.
And he added, whoever wants to save his life
Na akaongezea, yeyote anayetaka kuokoa maisha yake lazima aipoteze.
will lose it. Because whoever loses his life because of me, he will do it.
Kwa sababu yeye anapoteza maisha yake kwa sababu yangu,
He will find it.
ataipata.
In short, he was saying, take your cross, sacrifice to serve me.
Kwa ufupi alikuwa anasema, chukua msalaba wako, dhabihu kunitumikia ni mzigo.
It is a burden. A cross is not easy.
Msalaba sio rahisi.
And he told them, you may lose your life and money and everything while following me.
Na akawaambia, unaweza poteza maisha yako na pesa na kila chochote ukinifuata mimi.
But he promised, even if you lose it, you will find it.
Lakini akaahidi, hata kama utapoteza utaipata.
I have come to say to you, a sacrificer will never lose whatever he sacrificed.
Nimekuja kuambia yule ambaye anatoa dhabihu hatawahi poteza kile ambacho anatoa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know we are living in days where believers want people who can pray for them easily.
Najua tunaishi katika siku mahali ambapo waumini mtu anaweza akaombea kwa urahisi.
If prayers are not coming forth, they can give him something for prayers.
Kama maombi haikuji vizuri, anaweza akawapea kitu ya maombi ya kuwasaidia maombi.
But if you tell people, go and fast,
Lakini ukiambia watu enda ufunge,
they want this statement: bring me 1,000, I will pray.
wanataka hii.
I am in the mountain.
Wako rahisi kutoa pesa waombee, kwa sababu yeye mwenye anaombea kwa mlimani.
But if you tell them, carry your cross, come on Wednesday, they will say, I have no time.
Lakini ukiwaambia beba msalaba wako kuja Jumatano, atasema ya kwamba niko busy.
Praise the Lord.
Amen.
I have come to say to you, we are not going to reverse the pattern of Jesus.
Nimekuja kusema kwako hatutakwenda kurudisha mzigo wa Yesu.
The pattern of Jesus is for everyone to be responsible, everyone to pray, everyone to give, everyone to stand up for himself.
Kila mmoja kuwajibika, kila mmoja aombe, kila mmoja atoe, kila mmoja asimame kwa yeye.
I have come to say to you, it was not upon dependability.
Nimekuja kusema kwako haikuwa kutegemea,
You cannot depend on the prayers
hautategemea tu kwa maombi ya mchungaji.
of the pastor. Na akishikwa wekwe ndani,
Na akikamatwa,
nani ataombea mwingine? Bwana asifiwe sana. Ingetakana mnaenda sasa kujificha, mnasema nataka tuombe siku 7, mtumishi wa Mungu aachiliwe. Na watu wakakaa wakaomba. Petero mchungaji wao akarudi. Petro alikuwa pastor, aliwekwa ndani.
amen.
Kwa hivyo sio mara ya kwanza wachungaji kuwa ndani. Petro alikuwa ndani mara kadhaa. Sasa wewe mimi sikushtue, ni kwa sababu you don't know the Bible.
Kwa vile hujui Biblia,
You think it is the first time people being taken in and to court.
unafikiria ni mara ya kwanza wachungaji kushikwa.
Peter was in.
Peter alikuwa ndani
And the church went to pray because it was a strong church.
na kanisa lilienda kuomba, kwa sababu ilikuwa kanisa la nguvu.
They did not want to complain.
Hawakuanza kulalamika,
They did not write in the Facebook.
hawakufanya maandamano, walienda kuhubiri, kuomba.
They went to pray. When they were praying, the angel of the Lord appeared in the cell and struck Peter.
Wakati walikuwa wanaomba, malaika wa Mungu akaonekana katika na akafungua Peter
And the doors opened.
na milango ikafunguka.
Biblia inasema aligongwa mabega pa. Akasema mlango ndio hii. Na Peter peke yake aliona mlango, wengine watu walikuwa hawajui milango imefunguka. Kwa hivyo unaweza kuwa kanisani, wengine wanaona miujiza, wewe unaona giza. Wewe unaona nini?
Giza.
Yeah. So the church, I want you to know, I want you to pray.
Sasa kanisa, nataka ujue, nataka uombe, nataka ubebe msalaba.
I want you to carry the cross. Carry the cross together with me.
Kaa beba msalaba pamoja.
Carry the cross. I am carrying mine.
Beba msalaba pamoja.
You also carry yours.
Pia wewe beba yako.
Let's go to the mountain.
Twende mlimani.
Let's go to preach the gospel.
Twende tuhubiri Injili.
Sacrifice is a personal act.
Dhabihu ni tendo la kibinafsi.
Amen.
Amen.
So Jesus wanted to make the disciples aware
Sasa Yesu alitaka Wake wajue ya kwamba sio tu mikate, sio tu kwa sababu ya chakula,
that it is not about bread. It's not about fruit. It's not about the good times here.
sio tu kwa sababu ya vitu vizuri hapa.
So I want you to know, all of us, salvation has an act of sacrifice.
Nataka mjue nyinyi wote, wokovu ni tendo la dhabihu, kutoa dhabihu.
When there is no action of sacrifice, salvation will be a burden to you.
Kama hatuna jambo la kutoa dhabihu, wokovu itakuwa ni mzigo kwako.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, take it up daily.
Biblia inasema ya kwamba ichukue kila siku.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
This means you will be required.
Hii inamaanisha utalia
You will be required
au unahitajika
to give high value of service or action for your duty as a Christian.
kutoa dhabihu ya matendo yako kama Mkristo.
You will be required to give high value of your service and your action for the ministry of God.
Unahitajika kutoa ile ya juu ya ibada yako na matendo yako kwa huduma ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Because that one will attract the blessings of God on a personal level.
Kwa sababu hiyo itavutia baraka za Mungu katika maisha ya kibinafsi.
And as a sacrifice means an action or a gift
Madhabihu inamaanisha matendo ama zawadi ambayo imedhaminiwa zaidi,
that is highly valuable, that generates God's power
ambayo inaleta nguvu za Mungu na kibali.
and favor. Hallelujah.
Amen.
Highly valuable
Hali ya juu
and that is able to generate God's power.
ambayo inakuja kuleta nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Because the Bible says, whoever loses will do what?
Biblia inasema yule ambaye atapoteza atapata.
Will find it. And God also talks about denying.
Hata Biblia pia Mungu anasema kuhusu kukataliwa.
Praise the Lord.
Amen.
When you deny yourself, you'll just be an easy target.
Unapojikataa wewe mwenyewe
You know, the problem that you are not able to fulfill certain things, that you can't deny yourself those privileges.
ya kwamba jambo ambalo tunafanya tunakosa kufikia vitu fulani, kwamba tunakataa kujinyima.
Unaona tu ukitoa hiyo fungu la kumi hautafikisha mwezi.
Utakuwa umeisha.
Si ndio? So you can't deny yourself.
Ya kwamba hauwezi jikataa wewe mwenyewe.
Praise the Lord. But when it comes to other things, you are willing to deny yourself everything
Lakini ikuja kwa vitu vingine uko rahisi sana kujikataa kabisa ili watoto wako waende shule.
for your children to go to school. You are getting half price or half salary
Mshahara wako nusu kwa sababu ya watoto wako.
because of your children. You are denying yourself everything.
Unajinyima wewe mwenyewe.
You are making sure you have good services in your house. There is power, there is running water, there is food, there is everything. And you can't deny yourself those things because you know you need them. So God is also saying, for you to sacrifice, you will have to deny yourself also certain things to be a true tithe.
Yaani lazima ujikatae, uachane vitu fulani ili ukuwe mtoaji.
So the word is deny.
Ya kwamba unapojikataa,
Kujinyima hiyo sema ama neno kujikana.
kujinyima, kana.
Bwana asifiwe sana. You deny yourself certain privileges.
Unajinyima wewe mwenyewe vitu fulani.
Hallelujah.
Amen.
On the weekend, after service, most of my colleagues, when I call them, they are in the hotel having lunch and a cold soda of Coke.
Kila baada ya ibada watu wengi wanaenda katika mahoteli wanakula lunch na marangi.
But when they call me, they hear I am in the crusade.
Wanapomuita wanasikia mchungaji ako kwa crusade.
It's about denying.
Ni kwa kujinyima.
Baraka. Deny.
Ni kwa kujinyima.
If your father gives you a pocket money,
Kama mzazi wako anakupatia nauli, pesa ya mfukoni,
and out of that 1,000, Clifford start and you Esther start.
na kwa hiyo 1,000
The money you have received from your parents
pesa ambayo mmepokea kwa wazazi wenu
is supposed to With you until the end of the term.
Natakana imalize term moja.
But if you give, if it is 1,000, you give 100, you are denying yourself 2 loaves of bread or 2 packets of milk.
Lakini kwa hiyo 1,000 ukitoa 100 utakuwa umejinyima mkate na soda.
That is sacrifice.
Hiyo ni dhabihu.
And in your level, you will discover God blesses you with more resources of heaven than if you would have used the 100.
Na katika nafasi yako utagundua Mungu anakubariki zaidi vitu vingi vya mbinguni ya vile ungetumia hiyo 100.
God bless you.
Mungu awabariki.
Deny themselves.
Kujinyima.
They deny themselves. You can say, this month of May,
Wanajinyima wenyewe. Unasema mwezi huu wa Mei hatutakula mkate kwa hii nyumba.
we will not eat bread here. All the money of bread is going to build the church.
Pesa zote za mkate naenda kujenga kanisa.
So unapiga hesabu, mkate 60, 60, 60, 60, kwa siku 30, 60 ni ngapi? So watoto wanasema mama mkate, sema maboni. Sasa muyoko hakuna mkate wanaona hapo mwezi mzima. Kila mtu turungi aenda shule, turungi shule, turungi shule. Sema hey, mama tumekuja tu za dunia mkamwambia mikate ishajenga. He's denying.
Ni kujinyima.
But if you can't deny yourself, you will not even have opportunity to rise up even for 500 shillings if they ask you.
Lakini ukikataa kujinyima, hautaweza hata kutoa shilingi 500
If they ask, wangapi wanatoa 500, hautaamka because you can't deny yourself those privileges.
kwa sababu hauwezi jinyima wewe mwenyewe.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You can look at your budget of funds, of credit.
Unaangalia bajeti yako ya airtime
And cut it.
na ukate, jinyime
Deny yourself bundles.
bundles.
Airtime. And say, this one, I will use it
Unasema hii nitaitumia
to support myself.
kusupport mshirika wangu wa nyumbani.
It will happen.
Inawezekana.
Bible says, whoever loses,
Biblia inasema yule atakayepoteza,
what have you denied yourself
ni kitu gani ambacho wewe umejinyima kwa Mungu?
for God? Show it.
Onyesha,
Because it is a sign of brokenness.
kwa sababu ni ishara ya kuvunjika,
It is a sign of selflessness.
ni ishara ya ubinafsi,
Selflessness. It is also a sign of total surrender to God.
ni ishara pia ya kujiachilia kabisa kwa Mungu.
Sacrifice is a sign of brokenness.
Dhabihu ni ishara ya kuvunjika.
Sacrifice is a sign of selflessness.
Dhabihu ni ishara ya ubinafsi,
It is also a sign of total surrender to God.
na pia ni ishara ni kwa kujitolea kwa Mungu zaidi.
If you want to know somebody who is totally surrendered,
Ukitaka kujua mtu ambaye amejitolea kwa Mungu ni yule ambaye anaweza kujinyima mwenyewe,
is one who can deny himself and come and attend all 21 weeks of crusade.
akuje ahudhurie mikutano yote ya crusade 21.
Then you can go to God and say, I am carrying my cross.
Na unasema na mmekuja
Unaweza enda mbele za Mungu ukasema, ninabeba msalaba hii crusade.
mmebeba msalaba.
Lakini ile ya dakika mbili hapo, Yesu ni Bwana, hata wimbi. You are just praying, God hide and seek. Whoever will lose will find it.
Yeyote atakayepoteza ataipata.
I have found it.
Ameipata.
The time that I've taken to God,
Wakati ambao mchungaji ameipata.
I've always found it. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What is the time to sacrifice?
Ni wakati gani wa kutoa dhabihu?
When issues look tight
Wakati mambo yanaonekana kuwa ngumu.
in the ministry. When things look so tight.
Wakati mambo yanaonekana kuwa ngumu.
Amen.
Amen.
When God instructs you to do so.
Wakati Mungu anakuelekeza kufanya hivyo,
Number one, when things look tight,
wakati vitu vinaonekana kuwa ngumu.
there are times things look tight in your fellowship.
Kuna
Imefika Jumapili hamjapata
Pesa ya Father's Day.
That is the time of sacrifice. I'm telling you. Sio siku ya tohara. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Number two, when God instructs, like in Genesis 22:1.
Wakati Mungu anakuelekeza kama katika kitabu cha Mwanzo
22
22 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wangu, asante kwa kujumuika nasi mara nyingine tena kwa kipindi cha juma hili. Wiki hii tumekuwa tukiongea kuhusu dhabihu. Neno dhabihu limetumika vibaya sana na watu wengi, kana kwamba ni sehemu tu ya watu kujitolea pesa na mambo mengine mengi kwa ajili ya mapato. Lakini nimegundua kwamba dhabihu hii inatumika katika mafundisho ya Kikristo kutusaidia kujitolea zaidi ya kawaida kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumejifunza kwamba Yesu akaongea na wanafunzi wake akawaambia, yeyote atakayetaka kunifuata lazima ajikane na aweze kubeba msalaba wake na amfuate. Hiyo inamaanisha kwamba maisha ya Ukristo ni maisha ya kujitolea, ni maisha ya kujinyima ili Bwana aweze kukuinua. Kwa hivyo popote unaponitazama, usichukulie dhabihu kana kwamba ni tendo la kumhonga Kristo ama ya kujipeana nafasi ya kupata vitu vikubwa. Tendo la dhabihu ni tendo la ibada la kukusababisha udhihirishe upendo wako kwa Yesu na pia udhihirishe jinsi unavyoweza kumtumikia Mungu kwa njia kuu. Bwana akubariki wewe ambaye umejitolea kutoa dhabihu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Wewe ambaye umejitolea kutoa dhabihu kwa ajili ya huduma mbalimbali kanisani, na pia kujitoa mwenyewe kama dhabihu iliyo hai na kumfuata Yesu. Mungu akubariki sana. Muujiza mkubwa wa maisha ya mwanadamu ni kumpokea Yesu awe Mwokozi na mtawala wa maisha yako. Ningependa kuomba na wewe kama ungependa kuokoka. Popote unaponitazama, funga macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea yule mtazamaji wangu ambaye ako sasa hivi kwa runinga, anahitaji wokovu. Nena na moyo wake, nena na maisha yake, badilisha njia zake na mwenendo wake. Kwa jina la Yesu sema amen. Rudia ombi hili nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu, niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kunikomboa na kuniokoa. Sema amen. Mtu yeyote ambaye ameomba hiyo ombi, tafuta nafasi uende kanisani na ufundishe neno la Mungu. Tafuta nafasi ubatizwe kwa maji mengi. Tafuta nafasi ujiunge na huduma ambayo inafundisha Biblia na inafundisha pia badiliko katika mwenendo wa watu ambao wameokoka. Mungu akubariki sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wote ambao wametazama kipindi hiki. Walio wagonjwa waguswe, walio na tatizo ya ndoa watatue hizo tatizo lao, walio na matatizo ya fees, Bwana ingilia kati. Wale walio na shida mbalimbali, hata wengine wangependa, hata wanatamani kujinyonga, ninaomba Bwana uingilie kati, yote asijiumize wala asiumie. Na waombea watazamaji wote baraka za Mungu, wafanyabiashara, wakulima, wazazi, wanafunzi, wachungaji na makanisa yote ambayo inahubiri Kristo.
Mungu wabariki, watende mazuri, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukutane wiki ijayo. Amen.